Fataki. Hadhara hii moja ya sifa yake ni ilmu, na wote tuliokuja tumekuja kama darasani kusoma, na kusoma kwake ni mashehe zetu kutuambia katika yale ambayo yameandaliwa na hadhara hii. Na mwaka huu anwani yetu inaendelea ile ile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maendeleo. Hiyo ndiyo anwani ya hadhara. Mwalimu zetu, mashehe zetu watatufundisha katika anwani hiyo. Hivi sasa tuongeze utulivu wetu, nimuombe Fadhilat Sheikh Yusuf Kidago dakika zake 12 ambazo tutamuomba atufundishe, atudarasishe kwa kadiri ya vile ambavyo amekusudia yeye leo kupita, lakini yeye ndio msemaji wetu wa kwanza katika hadhara yetu hii, na inshallah Mwenyezi Mungu amwafikishe. Sisi kwetu ni utulivu na kuweka masikio yetu sawa ili tusikie ilmu inayotoka kwake inshallah. Sheikh, karibu kwa ajili ya mazungumzo inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Uislamu na maendeleo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maendeleo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jambo la kwanza kabisa, walillahi alhamdu, alipofika Madina, jambo la kwanza aliyohusika nalo ni ardhi. Ardhi ambayo ndipo palipojengwa Masjid Nabawi hivi sasa, tangu wakati wa Mtume mpaka sasa. Lakini ufahamu kwamba kabla ya hili la ardhi ilikuwa ni kutengeneza al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Kiislamu, akifahamu kwamba bila nyoyo kuwa pamoja zikawa ni ndugu moja, uwezekano wa kuwa na maendeleo haupo. Kwa la kwanza alipofika ni hii al-ukhuwatul islamia, udugu wa Kiislamu. Unajua kwa nini udugu? Udugu kwa sababu ikiwa Waislamu au jamii kwa ujumla ikiwa ni ndugu moja, ikitoa sauti, sauti ile itasikika, na ule udugu wa Kiislamu ukasifiwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akauita ni neema kubwa aliyowapa wanadamu, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwamba siku zote mkumbuke neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu, neema aliyowaneemesha. Neema yenyewe ni nini? Idh kuntum a'daa, pindi mlipokuwa nyinyi ni maadui. Akiwazungumzia Waislamu wa Madina na hasa wale Ausi na Khazraji, makabila yale mawili ambao walipigana kwa muda wa miaka 140, wakiwa ni maadui. Kwa kuwa ni maadui, hawakuweza kufanya maendeleo makubwa mpaka Mtume Muhammad alipofika Madina akahakikisha kwamba anajenga udugu wa Kiislamu baina ya wale Ausi na Khazraj, makabila mawili ambayo kwa ni maadui. Lakini la pili, baina ya hao watu wa Madina na watu wa Maka ambao ni wageni pale. Ile ikawa ni chanzo kikubwa kabisa cha ule udugu wa Kiislamu uliotengenezwa, ikawa ndio sosi ya maendeleo. Kwa maana yake ni kwamba historia ile inatuonyesha ukitaka uwe na maendeleo lazima kuwe na amani. Amani ni kigezo kikubwa kabisa cha maendeleo. Kuwe na utulivu na amani, ndio aloitaka Mtume Muhammad. Lakini tazama la pili alilofanya Mtume ni kuhakikisha kwamba ardhi inapatikana, na tunafahamu kwamba jamii ikikosa mambo sita inakuwa ni mtumwa wa jamii nyingine, na haya mambo sita tunayozungumza ndio vyanzo vya maendeleo. Takwenda haraka haraka kulingana na muda. Jamii yoyote ile ikikosa elimu, ifahamu hiyo jamii itakuwa mtumwa wa jamii ambayo imeelimika. Na ni wazi tunaona ikiwa hata kwa jamii yetu ya Kiislamu, ikiwa huna elimu unaburuzwa, unaburuzwa buruzwa tu, unapelekwa watu wanavyotaka. Ni kuonyesha kwamba jamii ikikosa elimu imekosa chanzo kikubwa cha maendeleo, kwa sababu jamii ile itakuwa ni mtumwa wa jamii yenye elimu. Lakini la pili, jamii ikikosa umoja, tena umoja ule uwe na sifa ile uzungumzwa ndani ya Qur'an, kuwe na taalifu alqulubi, muunganiko wa nyoyo. Ukiwa na taalifu alqulubi, nyoyo zikiungana, jamii ile itakuwa na udugu. Ikiwa na udugu, jamii ile itakuwa na sauti inayosikika na sauti yenye kuleta mabadiliko. Lakini la tatu, ardhi. Jamii yoyote ile ikikosa ardhi haiwezi kuwa na maendeleo. Mtume Muhammad yote haya aliyazingatia katika hatua zake za kuleta maendeleo. Hata inakumbuka kwamba katika harusi ya Rabiu bin Ka'b, sahaba wa Mtume Muhammad, zawadi aliyoitoa Mtume Muhammad kumpa bwana harusi ilikuwa ni shamba, ni ardhi, shamba lake lililopakana na Saidna Umar bin al-Khattab. Lakini la nne, jamii ikiwa itakosa madaraka, jamii inakuwa mtumwa wa jamii ambayo ina madaraka. Na jambo lingine, jamii ikikosa uchumi safi, hiyo jamii itakuwa mtumwa wa jamii nyingine yenye uchumi uliokuwa sawa sawa. Vyote hivyo ni vigezo vya maendeleo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivizingatia. Ndio maana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika historia anafahamika kwamba ndiye mtu wa mwanzo wa kitu kinachoitwa international relationship, kitu ambayo ni diplomacy. Hii diplomasia unaosikia, mafungamano ya nchi na nchi, Mtume Muhammad aliyafanya akiwa yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misri alimweka mtu ambaye ni Amiri al-Mu'minin, kama balozi wake katika nchi ya Misri. Yemen alifanya hivyo hivyo, huku Iraki, Syria, popote katika dunia, maeneo mengi katika dunia alifanya hivyo. Hili ndio jambo linalojulikana hivi leo kama international relationship, Yale mahusiano yale ya kimataifa aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la sita na la muhimu katika maendeleo, jamii ikiwa itakosa habari, kumiliki habari, hiyo jamii haiwezi kuwa na maendeleo. Msipomiliki umma wa Kiislamu mathalan, kwa kutomiliki habari hauna nafasi ya kujitetea vizuri katika jamii. Pale Uislamu ulipohusishwa na ugaidi ni habari tu, habari, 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 mpaka ikaonekana kama kweli. Lakini yote hayo ni mambo muhimu kwa maendeleo. Nimalize na maneno ya Ibn Athaillah ya Sakandari katika Al-Hikam yake. Kuna kitu kinachoitwa alhimma. Alhimma hiya quwwatun ba'ithatun ila sairi, ni ile nguvu inayompeleka mtu kwenye mwendo, ndio inaitwa himma. Wakati mwingine ile himma inaweza ikapungua au ikaisha kabisa, kwa kudhani kwamba ulipofika ndipo, kumbe sipo. Sasa Ibn Athaillah ya Sakandari anatufundisha katika suala la maendeleo kwa kutumia neno himma, akasema ma aradat himmatu saliki an taqifa inda ma kushifa laha illa wanadatuhu hawatifu alhaqiqa alladhi tatlubu amamaka, kwamba haikutaka himma ya mwenye kupita. Kupita kwenda wapi? Kupita kwenda kwenye ngazi nyingine, ndio maendeleo yenyewe. Maanake maendeleo ni kutoka hatua iliyokuwepo kwenda hatua nyingine. Illa wanadatuhu hawatifu alhaqiqa, isipokuwa sauti za hakika zilimnadia huyo mtu. Alladhi tatlubu amamaka, lile ambalo unalolitaka wewe li mbele yako. Basi nimeona nitoe mchango wangu huo katika jamii kwamba asili ya maendeleo, ukiyakosa haya mambo sita huwezi ukapata maendeleo. Lakini wanawazuoni wetu kama Ibn Athaillah Sakandari anatuhimiza kwamba mahala ulipo usisimame hapo hapo, fa inna hijabu fajidda saira wastanjidil auna. Wassalamu alaykum.